Jimmy Kindoki, hongera kwanza kwa nafasi ambayo umeipata sasa rasmi unawatumikia wananchi Yanga Afrika. Mapokeo yako binafsi baada ya uteuzi ule yalikuwa namna gani?
Kwanza mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye hajawahi kunitupa pale ambapo napofanya jambo, napoonesha jitihada, mara nyingi sana huwa ananilipa. Na hii naweza nikasema kama Mwenyezi Mungu ameamua kuongea sasa kwa vitendo, kwa sababu nyinyi mtakuwa ni mashahidi. Nilikuwa nikipambana na klabu yangu kwa muda mrefu kwa kujitolea kwenye shughuli mbalimbali, lakini leo klabu imeona kuna kila sababu za mimi kuongezeka huku ili niweze kuongeza nguvu kwenye idara hii ya mashabiki pamoja na wanachama. Kwa hiyo mimi niseme kwamba nimefurahi kuipokea nafasi hii, na kiukweli kufanya kazi kwenye klabu kubwa kama hii yenye heshima, klabu ambayo inaongoza kwenye kila kitu, mashabiki wengi, wanachama wengi, vikombe vingi, mafanikio mengi. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naona hiyo kwangu ni faraja kubwa. Kwa hiyo hata ingelikuwa ni mtu mwingine lazima angejisikia furaha kufanya kazi kwenye klabu kubwa kama hii. Ni kazi ambayo mimi naiweza. Sawa bwana? Na mashabiki wa Yanga, wanachama wananijua mtu wao. Hapa cha kufanya wanipokee ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu kazi hii ili niweze kuitekeleza ni lazima ni wahitaji wao. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tutakuwa tunafatana, tunatafutana kuweza kuelimishana namna gani sasa mimi kazi yangu natakiwa nitekeleze majukumu na wao wanisaidie kwenye eneo lipi.
Kazi ambayo ulijiandaa?
Kujiandaa ufanyaje?
Yaani ulikuwa tayari, ulihisi kwamba kuna nafasi kama hii unaweza kuifanya na kuitekeleza kiasi cha kuona rais anaona ama kamati ya utendaji inaona inaweza kukuweka hapo?
Mimi nilichokuwa nafanya nilikuwa naangalia ni sehemu gani ambapo nahitaji niongeze nguvu yangu kama mwanachama tu wa kawaida, na nilikuwa nikifanya hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye kwa ananiambia bwana fanya hivi, fanya hivi. Na ukifanya hivyo maana yake ni kwamba wewe ulikuwa unajiandaa, yani unafanya ili upate uongozi. Kitu ambacho mimi sikufanya. Mimi nilikuwa nafanya ili kusaidia sehemu ambazo nilikuwa naona zina mapungufu. Kwa hiyo viongozi wao ndo wameona kwamba sasa kijana huyu baada ya kujitolea sana, hebu tumlete kwenye mifumo ambayo ni rasmi ili aifanye kazi hiyo huku akipata support yetu. Kwa hiyo ndicho ambacho kimefanyika, ni kurasimishwa sasa kutoka kule nilipokuwa nikifanya kwa kujitolea na kuja sasa kwenye utaratibu rasmi. Ndio kilichofanyika, lakini mimi sikuwa najiseti.
Mapokeo ya wanachama yako namna gani?
Wanachama wa Yanga wamefurahi sana. Wamefurahi kiasi kwamba hata ukifuatilia siku ambayo uongozi umenitambulisha au kunitangaza, nenda kasome comments, wengi wamekuwa na imani na mimi na wengi walikuwa wanahitaji. Unajua hii kazi ilikuwa inahitaji mtu ambaye amewahi kuishi maisha ya hawa mashabiki wa Yanga, amewahi kuishi maisha ya wanachama wa Yanga. Kwa hiyo mimi nawajua wanachama wa Yanga changamoto zao, najua wanapenda nini, najua hawapendi nini, najua changamoto za mashabiki wa mpira, wanapenda nini, kwa sababu nimeishi maisha hayo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sasa hivi sasa nakwenda kufanya kitu ambacho nimewahi kukiishi. Kwa hiyo wao walichofurahia ni kwamba nakwenda sasa kuwasaidia moja kwa moja kutatua changamoto zao. Kwa hiyo ni perfect pair, yani ni mtu sahihi kwenye nafasi sahihi, ndio kilichofanyika hapo. Kwa hiyo wanachama wana furaha na wapo ambao nawasiliana nao wamesema bwana, tuko tayari kukupa ushirikiano muda wowote na wakati wowote. Na mimi najipanga na timu yangu, nitaanza kushambulia. Tutakuja na kampeni kama idara, kampeni nyingi sana tutakuja nazo. Sasa hizi tumeanza na kampeni za vyuo vikuu kwa maana ya kuwarasimisha wanafunzi wa vyuo vikuu wote, kuanza kuwasogeza karibu, wawe karibu na timu yao ya Yanga. Yanga unafahamu sasa hivi mpira wa miguu umeanza kuendeshwa na wasomi. Kwa sababu hii ni biashara, biashara inahitaji professionals. Kwa hiyo tunahitaji wasomi wengi waje ili waweze kuiongoza klabu yao ili ifike pale ambapo wote tunapataka. Lakini tunakuja na kampeni ya chaka tu chaka. Maanake ni kwamba natakiwa mimi sasa nionekane maeneo ambayo hata wewe hujawahi kufikiria kama hapa kiongozi wa Yanga angeweza kufika. Ndio natakiwa na mimi nifike huko, niende nikahudumie wana Yanga. Wapo watu wanahitaji kuwa na kadi, wapo watu wana changamoto za kadi, changamoto za kujiandikisha kuwa wanachama. Kwa hiyo zote hizi natakiwa niende nikazitatue, na majibu yake yote ninayo, ndio maana nitawafuata huko walipo. Sasa hivi nawasiliana nao kwa kutumia mtandao wa simu, lakini baadaye nitaanza kuwafuata. Na suni tu mtaanza kuniona Morogoro pale kanda ya kati. Taanzia huko.
Ni nafasi ambayo licha kuwa karibu na wanachama, lakini ni nafasi ama ni nyenzo mojawapo ya mapato Ndani ya klabu, wewe ukiwa sehemu ya kuingizia klabu mapato hayo kupitia usajili wa wanachama kwenye kadi hizi za kidigitali, unaiona kazi hii kuwa rahisi kwako?
Ni kazi ambayo inahitaji kujitoa, inahitaji uvumilivu, lakini vile vile inahitaji busara, kwa sababu unakwenda kufanya kazi na watu wengi. Lakini mimi kama mimi, ndio maana nikajiita Field Marshal, kamanda wa vita huyu, nakwenda kupigana, nakwenda kupigania hii kazi, nakwenda kuwakilisha vijana ambao wanaweza wakaaminiwa na taasisi kubwa kama hizi, lakini waka excel kitu kizuri na ikawa faida kwa jamii. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kazi naiweza na nimejiandaa na nimejipanga, nguvu ninayo, uwezo ninao wa kufanya hii kazi, si ndio? Na kingine kipi ninacho? Na nia pia ninayo. Kwa hiyo manake ni kwamba na mapenzi pia, mimi ni mwananchi na kwenda kuifanya hii kazi vizuri.
Jumlisha na mapenzi.
Kwa muda mrefu vilabu vyetu vilikuwa vinahitaji, kwa sababu hii ni vilabu vya wanachama, kwa hiyo vinahitaji wanachama ndio wawe muhimili, ndio wawe chanzo kikubwa cha mapato kwa hivi vilabu. Kwa sababu ukishaingia kwenye professionalism ya mpira wa miguu, manake hapo kinazungumzwa ni fedha. Kumchukua Pacome na kumlisha, kumlipa ni fedha, umeelewa? Sasa ukimchukua Aziz Ki, Pacome, si na nani na wachezaji wote wa Yanga ukawaweka pamoja, afu kaambia walipe mshahara mwisho wa mwezi, unahitaji uwe na fedha nyingi sana. Na hizi fedha, chanzo kimoja namba moja ni lazima uwe na wanachama ambao wako hai, wanalipa kadi zao au ada zao za wanachama kwa wakati. Kwa hiyo manake ni kwamba nikiifanya hii kazi yangu vizuri na kwenda moja kwa moja kusaidia klabu yangu, kwa maana kuendeleza sasa zile furaha ambazo wananchi walikuwa wakizitafuta kwa muda mrefu. Manake kama tutakuwa na uchumi imara kwenye eneo hili la wanachama, tutakuwa tuna uwezo wa kumsajili mchezaji yoyote ule. Hakuna mchezaji ambaye atakayetusumbua kwa Afrika kama tutakuwa na wanachama ambao wamelipa ada zao kwa wakati na kwa wingi. Young Africans Sports Club ndio klabu ambayo tunasema inapendwa na watu wengi sana Afrika Mashariki na hata Afrika. Hapa Tanzania ndio usisemi, na wanachama na mashabiki wengi. Kwa hiyo hawa sasa mashabiki lazima tuwarasimishe ili na wao waitumikie klabu yao, kwa maana ya kuisaidia pale ambapo itahitaji msaada wao. Na msaada ni kuwa mwanachama tu, hamna kitu kingine hapa. Kwa hiyo mimi mkiniona huko na kwenda kupiga kazi, maana yake ni kwamba nahitaji wanachama wajiunge na klabu ya Yanga. Kwa hiyo wakati ndapokuwa natekeleza kazi hii sasa, nisingependa kuona shabiki au mwanachama wa Yanga anabugudhiwa na mtu yoyote, kwa sababu ukimbugudhi kisaikolojia utaifanya kazi yangu iweze kuwa ngumu. Ndio maana nikasema asitokee mtu yoyote kutoka kwenye timu yoyote akamsumbua mwanachama ushabiki wa Yanga, kwa sababu atakuwa automatically anataka kukwamisha kazi yangu. Mimi hiyo sitakubali, nitashughulika naye. Nataka niwakute wakati nakwenda kuwafuata wanachama na mashabiki wa Yanga, niwakute wakiwa wana furaha, wanabashasha, timu yao nzuri imetoka kucheza fainali kubwa sana, mashindano makubwa barani Afrika, bado ipo kwenye Champions League. Kwenye ligi pia tunafanya vizuri, tuna kikosi kilichokuwa bora, tumetoka kumpiga mtani goli nyingi, tuna kila sababu ya kuwa na furaha na mimi kuifanya kazi yangu ili iweze kwenda vizuri. Sasa asitokee mhamasishaji mwingine, maana wahamasishaji wako wengi, si ndio?
Siku hizi wahamasishaji wamekuwa wengi
Wako wengi. Nilimwambia Ally Kamwe siku moja, ambia wewe kwenye mpira wa miguu kwa mujibu wa FIFA, wewe ndio afisa habari wa mpira wa miguu kwa mujibu wa FIFA, kwa sababu waliweka sifa.
kwa mujibu wa FIFA, yaani kwa vigezo.
Ukiwaangalia hao wengine wale ni wahamasishaji, kwa sababu kuna baadhi ya majukumu kama afisa habari hawayafanyi. Na kutolea mfano, Ally Kamwe hata kama kuna uwasilishaji wa taarifa kutoka kwenye klabu kwenda kwa wanachama wake, uwezo kumuona anaweka ukatuni. Umeelewa? Kwa sababu wanachama wa Yanga ni watu ambao wanasubiria au wanapenda kupata taarifa zilizonyooka, sio tena wanaanza kuweka namna gani. Sasa vilabu vingine havina maafisa habari ambao wenye uwezo wa kupeleka taarifa sawa, kwa njia iliyokuwa sahihi. Ataweka ukomedi, ataweka vichekesho, ataweka nini. Sasa hivyo vitu tunafanya sisi wahamasishaji. Yaani mimi nitafanya kila aina ya namna nimfurahishe mwanachama au shabiki wa Yanga ili niweze kumvuta awe ndani ya familia yetu. Kwa hiyo nitamhamasisha, sawa bwana, nitapambana kuhakikisha kwamba awe na furaha ili aingie huko. Sasa wewe leo ukija kusema kwamba tumeleta mchezaji, sijui ni nani anaongea kama chura. Na ndio maana umeona tangu mimi nimepewa hii nafasi kelele za chura zimenyamaza. Sasa hivi usikii tena kelele za chura kwa sababu anajua chuma kimeingia, mwenezi ameingia na masiala.
Hivi mwenezi ulikuwa nayo kabla au ni
Mwenezi manake ni kwamba ndio maana nikasema ni field marshal stroke mwenezi.
Na kwenda kufanya kazi ya uenezi, kueneza itikadi ya klabu ya Yanga ili watu waweze kujua klabu ya Yanga inataka nini, imeplani nini na inafikiria kuwa klabu ya aina gani, si ndio? Lakini wakati huo itakuwa inawahitaji wale watu wawe wanachama wake. Kwa hiyo mimi kazi yangu ndio hiyo, kupeleka taarifa njema za klabu na kuwavuna hao kuja kuwa wanachama. Ndio uenezi. Lakini field marshal maana yake ni kwamba lazima unapoenda kupigana vita uishinde. Kwa mimi nitahakikisha lazima nashinda kwenye hii nafasi ambayo nimepewa. Kwa hiyo nisingependa kuona mhamasishaji mwingine kutoka kwenye sehemu nyingine yoyote
Kuna mtu amekuja na cheti kutoka Mapinduzi Cup, tena amekuwa na rais mhamasishaji bora kombe la Mapinduzi.
kwamba yeye ni nani, basi mwambieni kazini kwake kuna kazi. Kazini kwake kuna kazi. Azilonga kwamba ukishakuwa tu mhamasishaji na mimi nipo, basi wewe ujue kazini kwako kuna kazi.
Kwa yule hakai vikao na Ally Kamwe.
Nitawapelekea moto kweli kweli. Yaani sitakuwa na mzaha, kwa sababu nikifanya mzaha kwenye idara nyeti kama hii ambayo ndio muhimili wa klabu, klabu inategemea mapato kutoka kwa wanachama, maanake automatically nitakuwa najifelisha, na nikifeli mimi nitakuwa nimewaangusha vijana wengi ambao wana ndoto ya kuwa kwenye nafasi kama niliokuwa nayo mimi. Kwa hiyo sasa wewe ikitokea huko umewashwa, lazima nikupelekee moto tu. Kwa hiyo najua lazima wataheshimu hilo, wataniacha mimi nifanye kazi. Nimekuja kufanya kazi na ninaiweza kweli kweli. Naam.
Sasa mwenezi, hapo kwenye kurasimisha mashabiki kuwa wanachama, ugumu upo kwa mashabiki ambao hawana elimu.
Naam.
Mkakati na mipango imekaaje kumpa elimu shabiki awe mwanachama?
Cha kwanza ni kuwa karibu nao. Unajua hawa mashabiki wetu tunawajua, lazima uwe nao karibu, uwape informations ili waweze kujua nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi cha kwanza niliweka namba yangu ya simu. Yoyote atakayeweza kupata nafasi anipigie wakati wowote, chochote alichokuwa nacho. Kama ana changamoto ya aina yoyote, basi mimi kwa nafasi yangu nitaweza kuitatua. Hata kama sijapokea kwa wakati huo, lakini lazima nitapokea na lazima nitamsaidia na au lazima nitamjibu tu, hata kama itachukua siku mbili siku tatu, kwa sababu simu ni nyingi, lakini lazima nitamhudumia. Lakini kuna hizo kampeni za kuwafikia wanachama wetu au mashabiki wetu kule walipo. Kwa hiyo tutakwenda kila sehemu ambayo shabiki wa Yanga yupo na anahitaji huduma ya kuwa mwanachama. Tutafanya kazi hiyo na tutajituma kweli kweli, na ndio maana nimesema sitaki masiara kwenye hili. Lakini vipo vipeperushi ambavyo tumeviandaa vinatoa taarifa mbalimbali. Tutazunguka na hata nyinyi media kama hivi ambavyo tunafanya mahojiano, ni sehemu pia ya kufikisha ujumbe wa kuambia wanachama wetu pindi watakapoona klabu yetu ina shughuli mbalimbali, maanake shughuli hiyo ni kwa ajili yao, lazima wasogee karibu na klabu. Kwa hiyo klabu sasa hivi inawahitaji waweze kuwa wanachama ili waweze kufikia nafasi hiyo, maanake tuwasiliane kwa kupitia hata peji za klabu, utaona kuna taarifa zetu, wakiniona mimi, wakimuona mwenzangu ambaye yupo kwenye idara, watapata huduma kwa haraka zaidi. Lengo ni moja tu, kuhakikisha kwamba klabu yetu inakuwa namba moja na inaendelea kushikilia namba hiyo kwenye wanachama. Wapo ambao wanajaribu lakini wamechemka. Nyinyi mtakubaliana na mimi kwamba sisi wakati tunafanya haya mabadiliko watu wengi walicheka na kubeza, lakini leo wale wale waliocheka na kubeza ndio wanaitana, wanataka wafanye vikao na wao wapite njia tulizopita sisi. Sisi tunawaambia wawe makini sasa, kwa sababu matapeli ni wengi, wasije wakatapeliwa. Wanaweza wakabadilisha katiba huko, ikaja ikawaumiza, ikaja ikawaumiza.
Kumbe kubadilisha katiba inabidi wawe makini sana.
Uwe makini. Sisi wenyewe wakati tunabadilisha katiba tulikuwa makini. Engineer Hersi alitueleza, tulitumia kwanza, tulishauriwa na La Liga kwamba kama mnataka kufanya mabadiliko, transformation ya ukweli, fateni taratibu za kinchi.
Mpaka La Liga.
Tukafata taratibu zote za kinchi, si ndio bwana? Lakini wao pia walitupa kitabu chao, mwongozo, hatua ya kwanza mfanye nini, hatua ya pili mfanye nini, hatua ya tatu mfanye nini. Kwa hiyo sasa hivi sisi ndio tupo kwenye peji kama ya tatu, hatujamaliza walichotushauri, bado kipya. Sasa wao wataenda tu kwa kupelekwa, wataitwa watu huko, waje waseme ndio. Sasa semeni tu ndio, katiba ibadilike, waumie. Sisi leo tunafurahia matunda, timu yetu bado ipo chini ya nani? Ya wanachama, si ndio? 51% ya nani? Ya wanachama ndio wamiliki. Maana yake ni kwamba timu bado imebaki kuwa ya wananchi. Sasa wao wapelekwe pelekwe, alafu wao wenyewe watakiwa wafikirie tu. Kama watu waliwaambia wameshafanya mabadiliko, bilioni 20 si zimewekwa. Hivi vitu watakiwa wahoji ziko wapi? Haya, kama mlisema mabadiliko yamefanyika, yako wapi? Mbona tunarudi tena? So wamefanya uchaguzi juzi. Kwa nini katika huo uchaguzi wasingeweka ajenda ya mabadiliko?
Washafanya uchaguzi, washachagua viongozi, wanarudi tena leo wanafanya tena uchaguzi. Kwa hiyo vitu kama hivyo sisi wanaenda kufanya mabadiliko, oh, sorry, yeah, umerekebisha vizuri. Wanaenda kufanya mabadiliko ya katiba, jambo ambalo lilipaswa kuwa ajenda pia kwenye uchaguzi ule na mambo yangeishia kule. Sasa hizi wameona sisi tunapata mafanikio kwenye kile ambacho tulikiwaza, ndio wao sasa wameamua waige. Lakini ndio nawaambia katika kuiga wao wana wajanja wajanja wengi sana kuliko sisi. Kwa hiyo wawe makini muda wote, wanaweza wakatapeliwa. Alioziwa cheni katoa hela bandia, alioziwa hela, aliotoa cheni naye katoa, aliotoa hela naye katoa cheni ya bandia.
Cheni bandia
Kwa hiyo mambo yanakuwa, wajue mjini kuna wajanja wengi, sisi huko tumeshavuka, kazi kwao, sisi hatupo huko.